Habari za muda huu, kwa majina naitwa Fadhili Mfaume, ni mjasiriamali ambaye anazalisha bidhaa mbalimbali za usafi wa majumbani pamoja na bidhaa za urembo. Leo nawakaribisha sana na nina furaha sana kwa wajasiriamali wenzangu pamoja na wapambanaji wote. Leo nimekuja kuwaelekeza ama kuwafundisha utengenezaji wa bidhaa ya thick bleach au kwa majina nyingine inaitwa jiki au dawa ya madoa kwa ajili ya biashara, na unaweza ukaitumia bidhaa hii kwa matumizi ya nyumbani. Karibu sana katika chaneli yetu ya FAM-TZ, ila usisahau kusubscribe chaneli yetu, kulike na kushare pia kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii ili upate kutusaidia au ama kutusapoti kusambaza video zetu ili zipate kufika kwa wakati kwa wajasiriamali wenzetu ambao wanataka au vijana wenzetu au wapambanaji ambao wanataka kujiingiza kwenye shughuli hii au biashara hii ya ujasiriamali wa utengenezaji bidhaa za usafi ama bidhaa za urembo. Karibuni sana, na kama kawaida, hatua yetu ya kwanza kabla tujatengeneza bidhaa ya aina yoyote, lazima kama mjasiriamali uwe makini sana kwa haya mambo. Jambo la kwanza, mjasiriamali lazima kabla hujatengeneza bidhaa yako, upo katika kiwanda chako, uandae formula ambayo itakupelekea utengeneze bidhaa iliyokuwa bora na nzuri zaidi, na sio kwamba unakurupuka kwamba leo ukijisikia kutengeneza hivi, kesho utatengeneza hivi, kesho kutwa utatengeneza hivi. Inabidi uandae formula yako ambayo unaijua, nikitengeneza bidhaa hii itakuwa bora na nzuri zaidi. Kama kawaida yangu mimi nishaandaa formula yangu, na formula yangu ya leo nitawaelekeza utengenezaji wa thick bleach hiyo ambayo ina ujazo wa lita 1. Tutaanza kupima malighafi yetu kama kawaida, na mzani wetu tumeshaandaa. Okay. Tutaanza kupima malighafi yetu. Malighafi yetu namba 1 tunaanza kupima leo. Tutapima malighafi hii inaitwa bleach yenyewe. Hii ndio bleach yenyewe. Hii ndio bleach yenyewe au kwa jina lingine inaitwa sodium hypochlorite. Sodium hypochlorite. Kwa hiyo hii ndio bleach. Kwa hiyo tunapima kutokana na ujazo ambao nataka nitengeneze. Napima kama hivyo. Pima vizuri kabisa. Angalia, je, iko sawa na ujazo ninaotaka kutengeneza? Kama iko tayari, tunamimina pembeni na tutapima bidhaa nyingine ambayo bidhaa tutakayopima hapa, tutapima Texapon kutokana na ujazo wa bidhaa yetu tunayoitaka kuitengeneza siku ya leo. Texapon yetu ipo tayari kama tunavyoiona hapo, tutaiweka pembeni. Tutachukua kifaa kingine, tutapima pia, tutapima tena bidhaa nyingine ambayo ni caustic soda. Tutapima kutokana na ujazo ambao tunayohitaji kutengeneza. Caustic soda yetu ndo kama mnavyoiona. Hii ni caustic soda. Caustic yetu tunapima kutokana na ujazo ambao tunataka tutengeneze bidhaa yetu. Weka vizuri. Naona mzani wangu uko sawa. Nitachanganya pia katika zile za mara kwanza ambayo ni bleach yangu, nitaweka pembeni. Nitapima tena bidhaa nyingine ambayo inaitwa salt ama chumvi. Nitapima chumvi kama mnavyoiona hii. Nitapima Ujazo ninaohitaji kutokana na bidhaa yangu ninayotaka kuzalisha, ujazo wa lita 1. Chumvi kama hivyo unaona tayari, tutaitia tena katika nani yetu ile ya mara kwanza tuliyoitengeneza. Kwa hiyo hapa hatua ya kwanza ya vipimo tumeshaimaliza, na hatua inayofuata tutaanza kuzalisha bidhaa yetu ya Thick Bleach. Baki na sisi hapa hapa FAM-TZ ili upate kutengeneza bidhaa yenye ubora wa hali ya juu na upate kujiongezea kipato kwa namna moja ama namna nyingine. Hatua inayofuata kwa muda huu tutaanza kuzalisha sasa bidhaa yetu. Tutachukua texapon yetu ama slesi, chukua kama hivyo, tutatia katika dishi letu ambao tunataka tuzalishe bidhaa yetu ya sabuni. Tukimaliza tutachukua mchanganyiko wetu wa chumvi pamoja, kuna bleach humu ndani. Tukiondoa bleach, pia kuna caustic soda. Hii ni bidhaa moja ambayo itakuja, tutatengeneza bonge la bidhaa ambayo ilikuwa amazing kabisa. Na tutaanza sasa kutia maji kidogo kidogo. Kama kawaida tumekuambia leo tutatengeneza bidhaa ya ujazo wa lita 1. Kama unavyoona hivi, tunakoroga, tunakoroga pate kuchanganyika vizuri bidhaa yetu, pate kuchanganyika vizuri kabisa kama mnavyoona hivyo. Huku tutakuwa tunaendelea kutia maji yetu ya lita 1 kidogo kidogo mpaka yote yatimie lita 1. Tutaendelea kukoroga kama mnavyoona kwa muda mrefu kidogo, unaona mpaka inachanganyika vizuri kabisa bidhaa yetu. Huku tutatia tena maji mpaka lita 1 yote iishe, ila tutakuwa tunatia kidogo kidogo, sio kutia yote kwa muda mmoja. Kama hivi tumekoroga, tumeongeza maji, tunaendelea tena kukoroga. Unaona thick bleach yetu inavyotoka, yani inatoka kama kwanza inaanza kuwa kama sabuni fulani. Umeona? Yaani bidhaa hii kama unatengeneza wewe mjasiriamali kwenda kwenye soko lako, amini bidhaa kama hii wakishaitumia mara ya kwanza, mara pili, brother, sister yangu, umepata soko bila changamoto yoyote. Hakikisha tu una mtaji wa kutosha kuanza na formula hii. Kama ni mtaji wako mdogo zaidi, nitakutolea na video yako ya kuanza nayo ya mtaji mdogo, na utengeneze bidhaa pia yenye ubora. Naongeza tena maji kidogo, unaona kama hayo. Yaani manake hii ni lita yangu moja. Kwa hiyo nitaitia hivi kidogo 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 mpaka jambo litakuwa sawa. Unaona, unakoroga koroga safi kabisa. Hii ndiyo bleach yetu au thick bleach. Unaona bleach, yani bleach inakuwa kama aina fulani ya sabuni. Na kama unataka uhalisia zaidi, jaribu kutengeneza kama mjasiriamali, halafu uone watu watavokupapatikia huko sokoni kwako. Napenda sana kutengeneza kitu ambacho nakipenda, na mjasiriamali mwenzangu upate kutengeneza kitu kama hiko. Napenda bidhaa yako iwe bora, yenye ubora wa hali ya juu, ili upate kujitengenezea vizuri kipato chako. Ila tusiache kutumia gharama, yani tusione uvivu kutenga muda wetu au kutumia gharama kwa ajili ya kusoma. Tuongeze kipaji tulichokopo nacho kama mjasiriamali. Muona utakoroga kwa muda mrefu kidogo bidhaa yako.
Endelea kukoroga kwa muda mrefu. Lita yako moja ndo hii ya thick bleach kama mnavyoiona hapo. Ninaendelea kukoroga koroga mpaka bleach yetu itakuwa nzuri, tena mzuri sana sana, nzuri sana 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 kwa matumizi ya biashara. Yaani ukitengeneza formula hii brother sister, lazima unitafute na uniambie kitu kilichotokea huko kwa wateja zako. Napenda sana ujasiriamali na napenda vijana wenzangu pia wajiingize kwenye fani hii ili wapate kujiongezea kipato kwa namna moja au namna nyingine. Ila usisahau kusubscribe channel yetu FAM-TZ, channel pendwa kwa wajasiriamali. Kama mnavyoona hii jiki yako safi, na ukishamaliza kukoroga umehakikisha umekoroga kwa muda wa kutosha jiki yako, maana ni muda mwingi umekoroga na imeshajichanganya vizuri. Umehakikisha zote hypochlorite yako yote, chloride au chlorine kwa jina lingine chlorine yako yote, au bleach niseme kwa jina jepesi zaidi, bleach yako umehakikisha imeshajichanganya zaidi na malighafi zako zote zimejichanganya zaidi. Hapo unaweza ukaifunika. Lakini ukitaka bidhaa yako iwe bora zaidi na iwe mzuri, kama mjasiriamali, nakupa siri moja, ambayo siri hizi mimi napenda sana kumpa mtu siri ambazo mimi mwenyewe nazitumia pia, ili zimpe na yeye mafanikio. Naamini mimi mafanikio yangu bado sijafika huku katika level hizo za wenzangu waliokuwa juu zaidi, ila naamini ipo siku na mimi nitafikia hatua ya level hizo ninazozihitaji muhimu kupambania kipaji changu nilichokuwa nacho. Kwa hiyo ukitaka nikupe sasa hiyo siri, ukitaka bidhaa yako ipate kutulia zaidi, kama utatengeneza ile formula nyingine ambayo nimeshaelekeza hapo mwanzo, utaiona ile, unaweza ukaiacha bleach yako ikae angalau kwa siku 3. Ukishamaliza hapo, utaichuja na utaifungasha katika vifungashio vyako na kuenda kuipeleka sokoni. Ila kwa hii nashauri zaidi, nashauri ikae angalau siku zisizopungua 5 hadi 7. Usiwe na haraka haraka ya kuipeleka bidhaa yako sokoni. Iache bidhaa ijitenge vizuri kabisa, ipoe, itulie vizuri kabisa. Mimi hii nitaiacha kwa muda wa siku 7 kwa sababu sina haraka nayo. Hii hapa nitaacha kwa muda wa siku 7. Ikifika siku 7 mtaiona bidhaa yangu nitavyoitoa, bidhaa itakapokuwa na ubora wa hali ya juu na itakuwa tayari kwa matumizi yako. Tunaona kama kawaida hapo, baada ya mapumziko ya muda mrefu, hatimaye jiki yetu ndo kama mnavyoiona hii hapa. Nimetoka kuichuja hapo, imekuwa clear kabisa. Umeona imekuwa, umeona kama sabuni nzito nzito safi. Hii ndiyo thick bleach. Yaani mtu ambaye anatumia bleach hii hana haja tena ya kutumia sabuni, maana hii ni bleach ambayo ishachanganyika kabisa sabuni. Hii ni lita moja yetu ya bleach yetu. Haya, ndio hii hapo jiki yako ya nguvu. Naondoa madoa, yani naondoa madoa yote kwenye nguo zako. Hii bleach uiona safi kabisa, na umeona ilivyojitenga, ilivyotulia zaidi. Kwa hiyo sema hii kwa sababu nilitengeneza kwa ajili ya kuwafundisha, hii nitampatia zawadi tu Mke wangu, nitampa zawadi ili atumie hapa nyumbani kwa ajili ya nguo za vijana. Nimefundisha hivi lita moja ili nikuonyeshe wewe mjasiriamali formula nzuri za kutengeneza bidhaa nzuri za biashara, ila pia nimekuonyesha formula kama hii ili utengeneze bidhaa yenye ubora wa hali ya juu, ila hakikisha unasoma zaidi ili upate kujua kazi za malighafi kama nilivyoiandaa ile video yangu ya kwanza. Musome zaidi ufahamu kila malighafi ina kazi gani katika bidhaa yako unayotengeneza, ili wakati unatengeneza formula yako huo unajua kabisa formula yangu iingie vipi. Maana lazima utengeneze formula iliyokuwa bora ili kila siku uende kutengeneza bidhaa iliyokuwa bora. Sio leo utatengeneza bidhaa iliyokuwa bora, kesho ukatengeneza bidhaa ambayo sio bora au imeshuka ubora kidogo. Mimi kama hii bleach yangu nitaichuja. Kama kawaida nimeshachukua hapa, mnaona, ili niichuje ikae vizuri zaidi, na nitaitia tena katika chupa yangu ile ile ya lita moja ili nimpe zawadi mama watoto, ili anifulie nguo zitakate vizuri kabisa. Hii hapa hii naichuja vizuri kabisa jiki yangu. Na wewe inabidi uchuje, na wewe kama mjasiriamali, maana mpaka imefikia hapo. Mimi nilichuja awamu ya kwanza na hii awamu ya pili tena nyingine. Safi kabisa, jiki yako inatoka jiki nzuri. Hapo ipo tayari kuipeleka hata sokoni. Peleka sokoni uone watu watavokupapatikia. Safi hiyo, safi safi kabisa. Ngoja niifunge kwanza uione. Hii hapa bleach yetu, umeiona? Safi kabisa bleach yetu, safi. Haya, mimi leo nadhani somo langu limefikia mwisho kwa ajili ya utengenezaji wa bleach au dawa ya madoa ambayo ni nzuri na yenye ubora zaidi. Karibuni katika chaneli yetu ya FAM-TZ, na msikose kunisapoti kwa kusubscribe chaneli yetu pendwa, pamoja na kushare na kulike video zetu, ili wajasiriamali wenzetu nao wapate kujifunza, ili wapate kujiongezea kipato kwa namna moja au namna nyingine. Asante, karibuni tena katika video inayofuata ambayo nitaelekeza tena jinsi ya utengenezaji wa jiki kwa wale ambao wanataka kuanza kabisa ujasiriamali na wakiwa na mtaji mdogo. Karibu sana.